Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine nzuri kabisa. Katika kipindi hiki kimekuwa kipindi bora kizuri kwa ajili ya kujifunza na kusikia mambo mengi. Leo tunayo bahati tunakutana na mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Mfinanga ana mambo mengi ya kutufundisha. Najua ushawahi kusikia au umeshawahi kuona huwa kuna mambo mengi sana yanafanyika kanisani, hasa mambo ya nguvu za giza, upako, nini. Yani unajua watu wanapoleta hivyo vitu katika hali ya kawaida, ukiwa katika macho ya damu na nyama unaona hivi pengine ni vizuri, vinatoka kwa Mungu, lakini ndani yake kumbe unakuta kuna mambo mengine mengi zaidi. Sasa yuko mtu ambaye anajua hivyo vitu vingi zaidi, kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Za uzima
Salama bwana, habari ya siku nyingi.
nzuri kabisa.
Nimefurahi sana kukuona bwana tena.
Nasi tumefurahi pia kukuona hapa na tunategemea kuna vingi ambavyo utakwenda kusikia na kujifunza.
Amina sana. Ya, nataka niwafundishe watu, niwafungue macho. Mungu mimi aliniita nisaidie kuwafungua watu ufahamu kupitia neno la Mungu.
Amen.
Maana dunia sasa hivi imeharibika sana, kuna mambo mengi ya hovyo na watu wengi hawajui kwa sababu wanakimbilia ishara na miujiza na unabii na wafahamu mambo haya yanakuwaje.
Okay.
Kwa hiyo nataka niwafungue watu macho ili waweze kuufahamu kweli, maana Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Amen.
Unajua ndugu yangu Davistar, ni kwamba huwezi kuwa huru nje ya ukweli unaoufahamu.
Ndio.
Deliverance number 1 kwenye maisha ya mtu ni kufahamu ukweli, sio tu kuombewa.
Okay.
Yesu alisema mtaifahamu kweli. Maana yake kuna kweli alafu kuna kitu ambacho sio kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka niwasaidie watu kitu kisichokuwa kweli wakifahamu, waweze kujua kuchuja kwamba hiki kitu ni kweli, hiki kitu sio kweli.
Sawa.
Ndicho nachotaka kufundisha.
Karibu.
Asante sana. Ndugu yangu unayenifuatilia sehemu yote duniani, mimi naitwa Pastor Dennis Kimweri Mfinanga, natokea Kahama. Kahama pale ninahudumu chini ya huduma fulani. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Davistar ni rafiki yangu, tumefahamiana. Nataka nikufundishe neno la Mungu leo na ninaamini litakufungua. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Unisikilize kwa makini ndugu yangu, na leo nataka niongelee siri ya nguvu za giza katika vitu vya upako makanisani. Kwamba hivi vitu vinavyoitwa vya upako, siku hizi kuna vitu vya upako, unaona kuna chumvi, kuna maji, kuna mafuta ya upako, kuna shanga za upako, kokoto za upako, michanga ya upako, kuna picha za wahubiri, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye dunia ya leo, na watu wengi wanaona hivi vitu vinaleta miujiza. Je, hii miujiza inatoka kwa Mungu au inatoka wapi? Hiyo ndio mada ambayo nataka nikufundishe siku ya leo.
Okay. Sawa.
Nianze kwa kusoma maandiko wa Korinto, na nitakwenda kwa maandiko, sitatoa vitu vyangu kichwani. Nataka nikufundishe kupitia neno la Mungu, maana Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari wa 6, Biblia inasema kitu cha ajabu sana hapa ndugu yangu Davistar, inasema
Ndio.
anasema naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huuisha.
Okay.
Ili andiko limebeba siri nzito sana, kwamba haya maandiko unayosoma kwenye Biblia, Biblia hii unaweza ukaitumia vibaya. Ukatumia hii Biblia ukajikuta unafanyia mambo fulani kama ni utapeli, ukatumia Biblia.
Okay.
Unaweza ukaitumia hii Biblia, kwa mfano kule Kenya unasikia kuna watu wamekufa kwa sababu wameambiwa wasile ili wamuone Mungu, anatakiwa wafe ili wamuone Mungu. Maanake kuna mtu alitumia maandiko lakini aliyatumia vibaya.
Okay.
Kwa hiyo maandiko ukiyatumia vibaya yana uwezo ndani yake wa kukuua.
Okay.
Ni maandiko kabisa, lakini hayo maandiko kama hayajavuviwa ukaweza kuyatambua hayo maandiko yanachokisema, utajikuta hayo maandiko yanakumaliza. Badala ya kuwa baraka, maandiko yanafanyika kuwa laana.
Okay.
Ndio maana sasa unakumbuka wakati wa majaribu ya Yesu, wakati Yesu anajaribiwa na shetani, shetani alitumia maandiko.
Ndio.
Hakutumia tu akili yake, alikuwa anakoti vifungu maandiko.
Maandiko.
Lakini hayo maandiko sasa anayatwisti. Maana yake anayatoa kwenye ukweli. Ni maandiko yameandikwa, lakini nia yake sio ile ambayo Mungu alikusudia.
Okay.
Kwa hiyo shetani anatumia maandiko, na watu wengi sasa kwa sababu hiyo wanajikuta wanauawa na maandiko au wanaharibiwa maisha kabisa kupitia maandiko.
Sawa.
Na Biblia ni kitabu cha ajabu sana. Biblia inaweza ikawa vile unavyotaka wewe iwe.
Okay.
Unaweza kuhalalisha mambo fulani kwa nia yako fulani mbovu, na Biblia ikakukubalia.
Okay.
Ndio maana kuna misingi ya kutafsiri Biblia.
Ndio maana watu wanasoma ili kujua misingi halisi ya kutafsiri Biblia, ili sasa ili andiko lisikuue.
Sawa.
Otherwise unaweza kutumia andiko likakumaliza kabisa.
Okay.
Ndio maana shetani anamwambia Yesu, Bwana imeandikwa.
Mm.
Unaona kwamba anamwambia jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake nao watakulinda usijikwae mguu wako pale.
Mm. Ndio.
Hiyo imeandikwa kwenye Zaburi.
Mm.
Lakini Yesu anagundua, hivi iliandikwa kweli kwa nia mimi nije gorofani huku kwenye huu mnara nilikopandishwa na huyu jamaa nijitupe chini ili malaika wanilinde? Hapana. Ile andiko alikuwa na tafsiri hiyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unaona Yesu anagundua kwamba ile andiko limesemwa ni andiko, lakini purpose yake ni kuniharibu, ni kuniua, ni kunimaliza. Kwa hiyo sasa na watu wanaotumia vitu vya upako wanatumia maandiko pia, lakini wanayatumia out of context.
Okay.
Na mimi leo nataka nikuonyeshe, nataka leo nikufundishe principles kama 9 au 10 hivi za kujua kwamba matumizi ya vitu vya upako vikoje.
Sawa.
Nitakuonyesha kimaandiko principles ili ujue kwamba aha, kumbe hivi vitu vya upako vina siri kubwa nyuma yake.
Sawa.
Unaona?
Okay.
Sasa nianze kwanza kwa kuongea mambo fulani kwamba lazima ufahamu kwamba Mungu anaweza kutumia vitu.
Okay.
Mungu anaweza kutumia vitu mbalimbali kwa ajili ya kuachilia nguvu zake kwa wanadamu.
Sawa.
Kwa hiyo hakuna ubishi juu ya hilo. Na nitakupa mifano. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu Musa, unaona alitumiwa na Mungu kwa njia ya fimbo.
Mm. Mm.
Yaani fimbo, Musa alikuwa na fimbo.
Ndio.
Lakini ile fimbo ya Musa ilileta miujiza mingi sana kwa wanadamu, kwa wale Wayahudi waliokuwa kule kwenye nchi ya Misri.
Ndio.
Farao akaona miujiza, watu wale wa Misri wakaona miujiza, wana waliokuwepo kule Gosheni wale waliona miujiza kupitia fimbo ya Musa.
Ndio, ndio. Ndio.
Nikupe tu mifano michache kwa sababu nimesema naenda kwa maandiko, sitoi kichwani. Nikuonyeshe tu mifano kwamba vitu vya Mungu anaweza kutumia kitu chochote. Kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 7, nikuonyeshe fimbo ya Musa, kuna maajabu ambayo ilifanya pale.
Ndio. Okay.
Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 17, Biblia inasema hivi.
Mm.
Anasema Bwana asema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii nilionayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu. Kwa hiyo unaona fimbo ya Musa ilivyopiga maji, maji yaligeuka kuwa damu. Na ndio maana ukisoma hapa mstari wa 20 anasema Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuzwa kuwa damu. Kwa hiyo unaona Mungu anatumia fimbo ya Musa kufanya ishara, kufanya muujiza kwa kutumia fimbo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni kwamba ni kweli Mungu anatumia vitu.
Mm.
Na haya maandiko pia huwa yanatumika sana. Unaona Musa alitumia nini? Alitumia fimbo.
Yeah.
Kwa hiyo wale wanaotumia vitu vya upako watakusomea maandiko kama haya, lakini kwa nia fulani mbaya ambayo nitakuonyesha baadaye.
Okay. Sawa.
Nikupe tena mfano mwingine kuhusiana na hii fimbo ya Musa. Ukisoma kwenye Kutoka sura ile ya 10 mstari wa 13, Biblia inatuambia hapa kwamba basi Musa akainyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki juu ya nchi mchana kutwa na usiku kucha.
Mm. Ndio.
Kulipopambazuka, ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige.
Mm.
Kwa hiyo unaona fimbo ilileta muujiza mkubwa. Huku imefanya mambo ya damu, maji yamekuwa damu, mara fimbo imeleta nzige.
Ndio. Nzige.
Ni ajabu, ni kitu ambacho kiukweli hatuwezi kukanusha kwamba Mungu anaweza kutumia fimbo akafanya miujiza, au anaweza kutumia kitu fulani kwa nia ya kuleta miujiza.
Okay.
Unaona, nimalizie mfano wa mwisho uone tu fimbo ya Musa ilivyofanya miujiza. Ukisoma kwenye sura ya 14 kwenye hii Kutoka mstari wa 16 anasema hivi.
Mm.
Anasema, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Unaona, anasema na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Mm.
Kwa hiyo unaona ile ile fimbo ilitumika, akapiga maji yakagawanyika, watu wakapita katika nchi kavu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tunaona nguvu ya Mungu inadhihirishwa kupitia fimbo.
Yeah.
Huo ni mfano mmoja wapo. Lakini mfano mwingine ambao huwa unatumika sana kwa watu, mimi nawaita manabii wa uongo, mitume wa uongo na watumishi wa Ibilisi.
Mm. Sawa.
Kwa sababu watu wengi wanaotumia vitu vya upako ukweli ni watumishi wa Ibilisi. Na nitakuonyesha kwa vigezo kwamba kwa nini nasema ni watumishi wa Ibilisi.
Sawa. Sawa.
Wanatumia kwa mfano maandiko haya kusema kwamba mtumishi wa Mungu Elisha alitumia chumvi.
Mm.
Kwamba huyu bwana alitumia chumvi hapa. Kwa hiyo chumvi ikaleta mabadiliko, ikaleta muujiza. Kwa hiyo wanahalalisha sasa kufanya biashara ya kuuza chumvi za upako kupitia maandiko haya.
Okay.
Haya maandiko yanapatikana kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya pili ukisoma utaona kuanzia mstari wa kuanzia, labda kwa sababu watu wengine hawajawahi kusoma Biblia, ngoja tu niisome kwa nia ya kuwasaidia watu ambao yamkini huwa hawasomi Biblia au hawana Biblia au sio Wakristo kwa namna fulani hawajawahi kusoma hii habari.
Ndio. Sawa.
Ngoja niisome.
Sawa.
Iko kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya pili, nitaanzia mstari ule wa 19 mpaka wa 22 pale.
Sawa.
Anasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha. Kumbuka Elisha alikuwa ni nabii.
Ndio.
Kwa hiyo anasema, angalia, twakusii mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa, anasema kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Kwa hiyo ni wazi kwamba Elisha, unaona, alitumia chumvi kwa ajili ya kufanya muujiza wa kuyaponya maji.
Ndio.
Lakini bado watu huwa wanasema sio tu kwamba kwenye Agano la Kale, hata kwenye Agano Jipya.
Ndio.
Kwa mfano Yesu tunaona alitumia matope.
Mm.
Kuna kipofu alimkuta haoni, alafu Yesu akachukua matope, akatema chini, akachanganya yale matope, alafu akachukua yale matope akampaka yule kipofu kwenye macho, alafu akamwambia nenda kanawe Siloamu utapona.
Mm. Mm. Okay.
Habari hii iko kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 9, ukisoma mstari wa 6 na wa 7 utaona pale yule mtu alivyofanya vile alipona.
Mm. Sawa.
Unaona, alipona kabisa kupitia matope. Kwa hiyo sasa watu wanasema kama Yesu alitumia matope, kwa nini na mimi nisitumie vitu vingine vya upako?
Ndio.
Kwa hiyo watu wanatumia mifano kama hii kwa nia ya kuhalalisha mambo fulani au ya vitu vya upako.
Okay.
Mfano mwingine ambao unapendwa sana kutumiwa ni mfano wa mtumishi wa Mungu Petro. Labda nisome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
Sawa.
Mtumishi wa Mungu Petro aliponya watu kutumia kivuli chake.
Mm.
Maanake kuna wakati mtumishi wa Mungu Petro, unaona wazi anapita, alafu kivuli chake kikiwaangukia wagonjwa wanapona. Kwa hiyo watu wanasema, unaona Petro alitumia nini? Kivuli kuponya watu.
Kimvuli.
Unaona? Alafu kupitia andiko kama hilo kuna hila fulani nyuma yake.
Ndio.
Ngoja nisome haya maandiko kwa wale ambao hawajawahi kusikia au hawajasoma Biblia. Hii kiko kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5.
Ndio.
Nitasoma mstari ule wa 15 tu na 16 pale.
Mm.
Anasema hivi, Matendo ya Mitume sura ya 5 15 na 16. Anasema, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa mji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa, nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa.
Okay.
Kwa hiyo kuna muujiza ambapo watu waliona kwamba hapa kivuli cha Petro kinaweza kuwaponya wagonjwa wao. Kwa hiyo wakawa wanafanya hivyo.
Mm.
Unaona, Petro alafu miujiza inatokea, watu wanaponywa kupitia hicho kivuli.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wanaotumia ile andiko kwamba unaona kivuli cha Petro kiliponya wagonjwa.
Mm.
Kwa hiyo vitu vya upako wanavihalalisha kwa sababu hiyo kwamba mbona Petro alitumia kivuli.
Mm.
Kwa hiyo vitu vya upako ni halali.
Okay.
Mwingine ambao wanatumia mfano mwingine, nitoe tu mfano alafu niingie kwenye principles niwafundishe watu kitu.
Sawa.
Ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa 11 na 12, haya maandiko yanatumika sana.
Mm.
Watu wanafanya biashara ya kuuza leso, wanafanya biashara ya kuuza t-shirt zenye picha za wahubiri, zenye maandishi ya mitume na manabii.
Ndio.
Unaona, wakisema kwamba hizi t-shirt kwa sababu Paulo mtume na yeye alifanya hivyo, alitumia leso kuponya wagonjwa, kwamba je, sasa tuangalie kimaandiko kwamba je, haya mambo ndivyo yalivyo kama wanavyosema au kuna tatizo somewhere.
Sawa.
Ukisoma mstari wa 11, hii Matendo 19 mstari wa 11 na 12, anasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Okay.
Lakini mtumishi wa Mungu Davistar anatamani nije nifanye session ya mafuta ya upako peke yake ijitegemee, kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 13 unaona wanafunzi walitumia pia mafuta ya upako kuponyesha wagonjwa.
Okay. Okay.
Lakini sasa hiyo ni mada kidogo, japokuwa pia na yenyewe inatumika kama sehemu ya vitu vya upako, lakini natamani sana tufanye session tofauti ili nielezee kwa undani juu ya mafuta ya upako, kwa sababu watu wako gizani katika hilo eneo, na nafikiri mafuta ndio biashara ambayo imeshamiri sana makanisani sasa hivi, na watu wanalitumia andiko hilo la Marko sura ya 6.
Mm. Okay. Sawa.
Labda nilisome tu kwa sababu nataka ni generalize vitu mbalimbali hapa, lakini nisome hiyo ikiwemo mafuta ya upako. Yamkini mwingine atakuwa hajaangalia video ile nyingine ambayo tutafanya, lakini hii at least nimsomee ile andiko hapa.
Sawa.
Inasema Marko 6 mstari wa 13 anasema wakatoa pepo wengi wakapaka mafuta. Unasikia hiyo, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakawapoza.
Ndio.
Sasa watu wanatumia ile andiko kuhalalisha kwamba mafuta ya upako ni kitu halali, kilitumiwa na wanafunzi wa Yesu, kwa hiyo kitumike. Sasa nataka nikusaidie ndugu yangu mtazamaji, nikufungue macho na ufahamu, unisikilize kwa makini. Kama nilivyoanza na lile andiko nikasema maandiko yana tabia ya kuua, lakini roho ana tabia ya kuhuisha.
Okay.
Kwa hiyo ukitumia haya maandiko kwa sababu imeandikwa hivyo, unaweza ukafanya mambo mengi sana ya ovyo hapa duniani.
Ndio.
Yaani ukisema kwa sababu hapa kumetokea mifano hii, basi hivi vitu ni halali, unaweza ukajikuta sasa, kwa mfano mtumishi wa Mungu Nabii Elia aliwahi kuua manabii akawachinja. Daudi aliwahi kuua watu. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa sababu ya mifano hiyo basi kuua ni halali.
Okay.
Kwa sababu kama Elia aliua manabii hawa wote akawachinja, manabii karibu 400 akawachinja, kwa nini mimi nisichinje mtu? Unaona, ni maandiko.
Okay.
Unaweza kusema Bwana kama ni hivi na mimi kwa nini Daudi aliua? Samson aliua watu wengi, alichukua mfupa wa taya wa punda akaua watu. Kwa hiyo kama ni hivi uuaji ni halali, ukahalalisha hiyo kwa sababu umetumia hayo maandiko kwa nia yako fulani ovu.
Okay.
Kama nia yako ni kuua, ukitafuta uuaji kwenye Biblia utaupata. Unaona? Kwa hiyo point ninayotaka kusema kwamba maandiko yapo, lakini hayo maandiko yana mlengo upi? Je, ni mlengo huo ambao wewe unautaka?
Sawa.
Kwa sababu watu wengi wanatumia maandiko vibaya kwa milengo yao, kwa nia mbaya, unaona? Alafu wanaanza kufanya biashara haramu ya vitu vya upako. Sasa nataka unisikilize kwa makini. Katika hivi vitu vyote ambavyo nimetaja, hii mifano mbalimbali, ni kweli inaonekana nguvu za Mungu zinaachiliwa kwenye vitu. Lakini sasa kuna principles zifuatazo ambazo nataka ujifunze ndani ya haya mambo.
Sawa.
Principle namba 1. Sehemu yoyote ambapo unaona vitu vya upako au vitu vyenye vilivyotumiwa na nguvu ya Mungu vimetumika, halikuwa jambo endelevu. Hiyo ni principle number 1.
Okay.
Kwamba kama Mungu unaona alimtumia mtumishi wa Mungu Elisha kutumia chumvi, ulikuwa ni ufunuo wa wakati huo
Yeah. Okay.
na haikuwa kitu endelevu kwamba sasa Elisha sasa ndio anafanya chumvi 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 kila siku ni chumvi chumvi. Hapana. Mungu aliamua kumtumia mtumishi wa Mungu Elisha kwa ajili ya tatizo hilo kwa watu hao tu, alafu akaachilia nguvu zake kwenye chumvi, chumvi zikaleta muujiza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni principle ya muhimu sana kwenye mambo haya kwamba watumishi wa Mungu, na kwa mfano Musa alitumia fimbo, lakini ilikuwa ni fimbo hiyo hiyo moja kutatua matatizo mbalimbali.
Sawa. Sawa.
Lakini principle pale ni nini? Aliyetumia fimbo ni Musa mwenyewe.
Ndio.
Unaona, haikuwa fimbo ile inagawiwa kila mtu anakatiwa kakipande ka fimbo, kila mtu kakipande ka fimbo.
Yeah.
Hapana. Kwa hiyo ilikuwa ni issue, ni ufunuo wa Musa peke yake.
Sawa.
Haikuwa tena sasa mtumishi fulani na yeye anaiga kuwa na fimbo kama ya Musa, kwamba Haruni naye anakuwa na fimbo, wale wazee sijui waliowachagua na wana fimbo, sijui nani nani wana fimbo, makuhani na wao watafute fimbo.
Ndio.
Yaani inakuwa kama fashion kwamba kila mtu ana fimbo.
Yeah.
Ukishaona hiyo, manake something is wrong somewhere.
Okay.
Kuna tatizo somewhere. Sasa angalia kwa mfano leo, maji ya upako, kila mtu anauza maji.
Ndio.
Huyu anauza maji, yule anauza maji, yule anauza maji. Manake wanakwenda kinyume na hii principle.
Na yule anauza kila siku.
Kila siku Jumapili anauza, Jumapili inayofuata anauza, mwezi ujao anauza, mwezi mwingine anauza. Imekuwa ni business.
Okay.
Manake hawa watu hawako katika kweli. Kuna tatizo. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni principle ya kwanza kwamba hawa watu walitumia nguvu za Mungu zilionekana kwenye vitu hivi, lakini haikuwa endelevu.
Okay.
Ilikuwa ni ufunuo maalum kwa watu maalum. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano mtumishi wa Mungu Paulo anamsingizia kwamba alitumia vitu vya upako. Ngoja tusome yale maandiko vizuri sasa kutumia hii principle.
Sawa.
Ukiangalia hii Matendo 19 mstari wa 11 huu anasema hivi: Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Alafu kuna koma mbili.
Okay.
Maana hiyo sentensi inajitegemea.
Sawa.
Alafu anasema hata Maanake kutokana sasa na hicho alichokisema, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, ikawekwa koma. Hiyo sentensi ina Paulo alikuwa haombei leso, isipokuwa ni watu walipata ufunuo kwamba nikienda na leso nikamgusa jasho ya Paulo, nikampelekea mgonjwa wangu, anapokea uponyaji.
Okay.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, sio Paulo aliyo initiate hicho kitu kwamba jamani, leteni leso nitaziombea, nitawauzia leso zangu. Paulo hakufanya hicho kitu, ni watu wenyewe walipata ufunuo kwamba nikienda na leso na nguo yangu nikamfuta jasho Paulo, nikienda kumwekea mgonjwa lazima atapona.
Okay. Okay.
Na hiyo ni principle ya imani. Kwa sababu imani huwa ni kama vile yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu, alijisemea moyoni kwamba nikienda tu nikagusa pindo la Yesu nitakuwa mzima.
Okay.
Yule mama hakufundishwa na mtu kwamba sasa hivi bwana pindo la Yesu ni kiboko, yaani lile linatatua matatizo. Kwa hiyo jamani, pangeni msururu pindo la na mtoe na sadaka ya ukombozi ya kujiunganisha na madhabahu ya pindo la Yesu. Hakuna kitu kama hicho.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hiyo principle ndio iliyotumika hata hapa. Watu walipata ufunuo kwamba huyu Paulo anavyo operate kwenye hii anointing, nikienda na nguo yangu nikamgusa, lazima mgonjwa wangu atapona.
Aha.
Kwa hiyo imani yao ndio ikasababisha wapone, wala sio zile leso.
Sio leso.
Sio leso. Manake ni ile imani iliyowasababisha waende wamguse Paulo. Alafu kwa sababu imani ni kama vile unakumbuka kuna wakati fulani mtumishi wa Mungu, kama unakumbuka, kuna wakati fulani Yesu alikuwa anahubiri yuko kwenye nyumba.
Naandika point hapo ukiona nimeshika simu. He, endelea.
Hamna shida. Unaona? Wakiwa pale kwenye ile nyumba, Yesu yupo katikati ya watu, hawawezi kuingia kwa yule. Imani yao ikawatuma kwamba hapa dawa ni kupanda juu ya dari, tutoboe ili sasa huyu Yesu lazima tumfikie Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mtu aliwafundisha kwamba bana, ili huyu mgonjwa wenu aliyopooza apone, lazima mpande kule juu mtoboe.
Okay.
Isipokuwa ni ile imani ndio iliwa drive kwamba yani lazima tumpate Yesu, na tukimpata Yesu yani lazima mgonjwa wetu atapona.
Sawa. Okay, okay.
Na Yesu unaona wakati wanatoboa amenyamaza kimya, hawaambii jamani mnaharibu nyumba ya watu, anawaangalia tu wanachokifanya mpaka mwisho, ndio unaona yule mtu anapata uponyaji.
Okay, okay.
Kwa hiyo hata hapo ukisoma haya maandiko utagundua Paulo hakuanzisha ibada ya kuombea nguo na leso, hapana. Isipokuwa watu wao wenyewe walipata ufunuo kwamba nikienda nikamgusa Paulo nikiwa na leso yangu nikaenda kumwekea mgonjwa lazima atapona. Ndicho kilichotokea hapa, na ndio maana sasa Paulo huwezi kukuta tofauti na kanisa la Efeso, huwezi kukuta kanisa lingine lolote ambapo mtume Paulo alikuwa na utaratibu huu, haikuwahi kutokea.
Okay.
Kwa hiyo kama ingelikuwa vitu vya upako ni halali kama watu wanavyotaka kuhalalishia watu, basi Paulo angeanzisha hii kwenye kila kanisa kwamba leo yuko Korinto vitu vya upako, yuko Warumi vitu vya upako, yuko Thesalonike vitu vya upako, yuko kwa Wafilisti vitu vya upako, lakini huwezi kukuta hicho kitu.
Ndio.
Unaona, kilikuwa ni eneo hili tu moja tu.
Moja tu.
Kwa hiyo hiki kitu hakikuwa endelevu.
Okay.
Lakini leo unakuta mtume A au nabii A ameanzisha kuuza t-shirt zake, anaweka na picha yake pale. Kitu endelevu, anafanya business.
Okay.
Unaona, anauza na kuuza na kuuza na kutoa, anajifanya alikuwa sijui mlimani, amefunuliwa zaidi, anafanya. Maanake wale watu wanafanya uchawi, wanafanya mazingaombwe, ni uchawi ambao wanautumia wala sio nguvu za Mungu. Unaona mtumishi wa Mungu Davista. Kwa hiyo lazima watu wafahamu hiyo principle.
Sawa, ina maana hapo pia ni kama hilo andiko huwa hawalisomi lote kwa kulifafanua.
Ya, hawalifafanui.
Ah, okay.
Kwa sababu ukitaka kuwaibia watu wajinga huwezi kufafanua. Ukiwafafanua utakosa ugali.
Okay.
Kwa hiyo lazima ili sasa uwaibie, unawaambia tu Paulo mtume. Tena watu unajifanya na upako mkubwa. Paulo mtume alitumia leso, mimi ni nani? Unaona? Na mbaya zaidi wanasema siku za mwisho imeandikwa sisi tutakuwa na upako mkubwa kuliko hata wa Paulo. Kwa sasa watu kwa sababu ni wajinga na wasomi Biblia, hawafahamu neno la Mungu, wanajikuta wanaibiwa sana.
Okay, okay.
Unaona? Na baadaye nitakuonyesha kwamba kinachofanyika wala sio nguvu za Mungu, ni uchawi.
Okay.
Ya, nitakuonyesha kwa mujibu wa maandiko.
Sawa.
Unaona? Hiyo ni principle number 1. Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote tulivyovitaja, hata kivuli cha Petro, labda tusome tena kwenye kivuli pale, kwa sababu nia yangu mimi nataka watu wafahamu, waelewe.
Sawa.
Hebu tuangalie, je, kwenye hiki kivuli cha Petro, je, ni Petro ndo aliwaambia watu walete wagonjwa kwamba leteni sasa wagonjwa, kivuli changu kitawaponya?
Well. Sawa.
Tusome vizuri.
Sawa, sawa.
Ni principle tu kama iliyofanyika kwenye vitambaa kule.
Sawa.
Ngoja nikusomea maandiko. Kama unanifuatilia una Biblia yako, ni Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 15 pale na 16, anasema hivi: hata ikawa katika njia kuu hutoa nje. Labda nianzie mstari wa ngapi? Wa 12. Anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu walioadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana wengi, wanaume na wanawake. Alafu anasema hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wakaponywa. Ukisoma hapo huoni Petro akitoa agizo kwamba jamani, kivuli changu ni special.
Okay.
Ni watu wenyewe, yani imani yao ilisema bana, huyu jamaa huwa anapita hapa, kwa kuwa anapita angalau tu kivuli kikigusa mgonjwa wangu atapona. Ndicho Biblia inachoweka.
Ndio, ndio. Okay, okay.
Lakini Petro hakuanzisha ibada rasmi kwamba jamani, sasa Jumapili tuna ibada rasmi ya kivuli cha upako. Hakuna kitu kama hicho. Unaona? Lakini leo kuna watu wanafanya hivyo vitu.
Okay.
Nilikuwa namwangalia nabii fulani, sitaki kumtaja jina, nabii fulani wa nchi fulani, ana jina kubwa tu. Alianzisha ibada kama hii ya kivuli chake, kwamba usimuona akasoma ya maandiko.
Okay.
Kwa hiyo na mimi kivuli, akaanzisha sasa kuna ibada ya kivuli chake.
Kivuli chake. Yaani akipita kile kivuli.
Kivuli chake. Anapita hivi na wanamulika sijui namna gani, wameshatengeneza na mitambo, wanafanya mazingaombwe kupitia maandiko.
Okay.
Maanake wanachukua maandiko wanayatafsiri out of context kwa nia zao ovu.
Okay.
Nafikiri umenielewa vizuri hiyo principle namba 1.
Nakupata vizuri sana.
Sasa tupige hatua kidogo.
Sawa.
Principle namba 2. Vitu vya upako havijawahi kuwa ibada, kwamba ni ibada rasmi.
Okay.
Katika hii mifano yote tuliyoangalia, iwe ni fimbo ya Musa, haikuwa swala la ibada kwamba siku ya Jumapili au Jumamosi ni siku ya ibada, kwa hiyo fimbo ya Musa itafanya mambo yake.
Sawa. Okay.
Hakuna kitu kama hicho. Maanake ule ulikuwa ni ufunuo kwa mtumishi wa Mungu Musa kwa ajili ya kutatua yale matatizo ili watu waone zile ishara wamwamini Mungu.
Ndio.
Lakini haikuwa kitu rasmi kwamba sasa ni ibada. Ukiangalia Elisha ametumia chumvi, lakini watu hawakuwa wanaenda sasa kufanya ibada kwa sababu ya ile chumvi.
Ndio, ndio.
Ilitatua tu lile tatizo kwa sababu ni ufunuo kwamba watu wanahitaji tatizo lile litatuliwe.
Ndio.
Unaona? Lakini sasa hawa ndugu wa sasa hivi ni watu wa ajabu sana, ni wapumbavu sana. Unaona? Wao wameanzisha ibada rasmi ya vitu vya upako.
Ndio.
Kwa kama ni Jumapili, ndugu yangu Davista, unakuta pale kuna kuwepo na maji ya upako. Kila Jumapili maji ya upako yapo, yanafanyiwa ibada, na wanakuambia ukifika pale kabla hujaomba, sijui wakati wa kuomba, tumia maji yangu ya upako. Unaona? Kwa hiyo imefanyika kitu cha kiibada.
Okay.
Lakini katika haya yote tuliyo ya study, unagundua sio kitu cha kiibada.
Kabisa.
Sio kitu cha kiibada. Yaani haihusiani kabisa na ibada.
Okay.
Ilikuwa tu ni miujiza inafanyika, Mungu anawasaidia watu wao matatizo yao kwa sababu ya imani yao, alafu imeishia hivyo.
Yeah.
Lakini hawa watu sasa wao wamefanya ni ibada. Ndio maana unakuta kama ni kwa mfano leo ukiangalia TV nyingi, utakuta watu wanaanza kupuliziwa maji au perfume. Sha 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 sha. Ibada hii inayofuata, yani ni mtindo.
Yeah.
Unaona? Kinatumiwa kitu cha upako kumpulizia mtu kama ibada. Ukishaona kitu cha upako kimefanyika ibada, nataka nikwambie msikilizaji, wewe unayenifuatilia, ndugu yangu, huo ni uchawi. Wala sio Roho Mtakatifu anayefanya hayo, hapana. Kwa sababu inakwenda kinyume na principle. Unanielewa?
Nakupata.
Maana yake hao watu wanatumia uchawi.
Okay.
Unaona, wanatumia uchawi, wanatumia mambo mengine kabisa, nguvu za giza kufanya hayo wanaoyafanya, kwa sababu haikubaliani na truth. Yesu alisema mtaifahamu nini? Mtaifahamu kweli.
Kweli.
Hapo hakuna ukweli. Alafu ukiangalia kwa mfano mafuta ya upako, nimesema nitafanya session ya mafuta ya upako peke yake. Hakuna sehemu yoyote kwenye Bible utasoma alafu uone mafuta ya upako yalitumika kuwanywesha watu. Yaani mtu ananyweshwa mafuta alafu anafanyiwa deliverance. Kwanza hayo mafuta yenyewe yamefanyika kitu cha ibada. Wanafunzi wa Yesu tuliposoma hapo walikuwa wanawapaka watu mafuta. Unaona, wanawapaka mafuta wagonjwa.
Okay.
Mafuta ya upako hayakuwahi kutumika kwa nia ya kuwafanya watu warejeshe nyota zao, sijui nyota zimeibiwa, kwamba sasa zinarejeshwa kwa mafuta ya upako. Mafuta ya upako sijui yanaharibu uchawi. Mafuta ya upako yanawatajirisha watu kwenye maduka. Mafuta ya upako yanawafanya watu wafanikiwe kazini. Hakuna kitu kama hicho.
Ulinzi au ulinzi.
Unaona? Yanawafanya yawalinde, wengine wanaenda kuweka kwenye mashamba yao.
Okay.
Maana hao watu wametoka kabisa out of, yani kile ambacho Mungu alikukusudia, wako nje kabisa.
Okay.
Na ukweli ni kwamba wanatumia uchawi. Kama nitakujia nielezee vizuri kwenye eneo la uchawi, hasa nitakapoongelea swala lile la mafuta ya upako kwa undani, ili watu wajue kwamba humu makanisani au mnaowaita mitume na manabii, wengi ni wachawi.
Sawa.
Na wanatumia madhabahu za giza kuwaibia watu, wanajitajirisha wao wenyewe. Alafu kitu kingine, ukiangalia Petro aliyekuwa na kivuli chake ambacho kinaonyesha aliponya watu, hakuwa tajiri.
Ndio. Okay.
Petro alikuwa na maisha magumu. Kuna wakati alikosa kodi. Kama unasoma vizuri Biblia ndugu Davista, utakumbuka kuna wakati Petro alikosa kodi, anamfuata Yesu, sasa Bwana inakuwaje? Yesu anamwambia sasa cha kufanya Bwana, nenda kwenye bahari kule, kavue samaki. Alafu yule samaki wa kwanza fungua kinywa chake, toa kodi.
Okay.
Hiyo kodi chukua, kalipe kodi yako wewe na kwangu mimi Yesu.
Okay.
Unaona? Na hii inaonyesha Yesu pamoja na kwamba alikuwa na followers wengi wanamfuata, Yesu hakuwa tajiri, yani ile wa kujitajirisha kwamba amejilimbikizia mali za hatari kama hao wachawi wale wanavyofanya.
Okay.
Unaona? Hao watu ni wachawi. Ndio maana unaona wanajilimbikizia mali sana kwa sababu ni wachawi, ni washirikina, sio watu wa Mungu.
Eh. Eh. Okay, okay.
Ni watumishi wa Ibilisi. Na hiyo lazima tuseme ukweli kwa sababu watu wengi wanaumia.
Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo unaona wazi. Na pia kitu kingine nafikiri nitaongea kwenye principles zingine.
Yeah.
Kuna principle moja nitaongelea juu ya sadaka.
So.
Wote hao waliotumia hivi vitu vya upako hapo, hakuna mtu alitoa sadaka.
Okay.
Kwamba kivuli cha Petro kinatolewa sadaka. Hakuna kitu kama hicho.
Okay.
Maana hiyo ni principle. Unaona? Elisha ameponya maji kutumia chumvi. Hakuna mtu alitoa sadaka pale.
Okay.
Musa ametumia fimbo. Hakuna mtu alitoa sadaka pale. Lakini leo hao wachawi wanakuambia jiungamanishe na madhabahu ya mtumishi. Ukweli ni kwamba hakuna mtumishi mwenye madhabahu. Nyie watumishi acheni uhuni. Nyie ni watumishi wa Ibilisi. Lazima tuwakemee hadharani. Unaona? Lazima tuwakemee hadharani kwa sababu nyie ni wachawi. Mnatumia uchawi, na sasa kuna watumishi ambao Mungu ametupaka mafuta kwa ajili ya kufunua hizi siri duniani. Hawa watu ni wachawi, ni washirikina wakubwa. Unaona? Anakudanganya ujiambatanishe na madhabahu. Na nafikiri mtumishi wa Mungu ukipata nafasi, nataka nije nifundishe juu ya madhabahu, kwa sababu neno madhabahu limetumika sana kuwaibia watu.
Yeah. Sawa.
Unaona? Watu wanaibiwa sana neno madhabahu.
Madhabahu. Mm.
Unaona? Wanasoma maandiko ya Agano la Kale kule, alafu wanawaumiza watu sana. Wanawafilisi watu, unaona?
Eh. Mm.
Kwa njia mazajiungamanishe na madhabahu. Na kuna maombi ya kichawi. Mimi naita maombi ya kichawi.
Eh.
Unaambiwa uombe maombi ya kujiungamanisha na madhabahu. Hakuna maombi kama hayo kwenye Agano Jipya.
Okay.
Kwa sababu yale ni maombi ya kishirikina. Ukiyaomba wewe hayo maombi lazima ujikute unaingia kwenye hali ngumu sana.
Okay.
Kwa sababu ni maombi ya kishirikina. Ila watu hawajui. Ndio maana wakina Pastor Mfinanga tuko huku duniani kuwasaidia watu.
Eh.
Na mtumishi wa Mungu Davistar unafanya kazi kubwa kurusha vitu kama hivi ili watu waweze kufahamu, wapate knowledge.
Amen. Ni kweli.
Unaona?
Mm.
Sasa ngoja niongelee principle nyingine.
So.
Anasema principle nyingine ni hii.
Mm.
Tukio moja lililofanywa kwa kitu cha upako. Anasema tukio moja kwa mtu mmoja au watu maalum na sio kitu kilichokuwa kinafanyika kwa watu wote.
Ndio. Yeah.
Kwa maana ipi? Kwa mfano tope. Yesu alimponya kipofu wa kutumia tope.
Ndio.
Lakini huwezi kuona mtume mwingine amefanya hiyo. Sasa ni desturi kwa kila mtu.
Ndio.
Kwamba kila mtu sasa tunatemea tope, tunachukua ile tunambandika kipofu. Huwezi kukuta hicho kitu.
Okay.
Maanake huu ufunuo ulikuwa ni kwa ajili ya huyu mtu mmoja maalum na haikujirudia kwa kipofu mwingine.
Sawa.
Maanake Mungu anapotumia kitu akisema kwamba atumie muujiza kwa mtu fulani, inakuwa ni ufunuo maalum kwa ajili ya huyo mtu.
Mm. Ndio.
Kinakuwa sio kitu cha watu wote sasa, kwamba kila mtu sasa imekuwa sasa kama ibada na mila.
Mm.
Kwamba kila mtu akija, jamani kuna tope la upako, maana Yesu alitumia tope la upako.
Okay, okay.
Kwa hiyo ukishaona mtu sasa anachukua kitu anakifanya rasmi, anakifanya endelevu kwa kila mtu, kwa kila tatizo, maana yake hapo hakuna ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Okay.
Hayo ni mafunuo ya mashetani.
Mm.
Unaona, ni mafunuo ya mashetani, na watu wale sasa wanafanya mambo ya kishirikina, wala sio nguvu ya Mungu.
Mm.
Kwa sababu nguvu ya Mungu haitendi namna hiyo.
So.
Ndio maana unaona kwa mfano kama tumesema kama chumvi.
Mm.
Ile chumvi ilitatua tatizo lile moja tu. Huwezi kukuta hiyo chumvi sasa inatumika sasa kwamba kwa sababu Elisha ni mtumishi wa Mungu ametumia chumvi, basi kila mtu anaiga kwamba chumvi chumvi chumvi, jamani njooni chumvi chumvi. Hakuna kitu kama hicho.
Ndio, ndio. Aha.
Unaona?
Mm.
Ilikuwa ni kwa ajili ya wale watu specific. Kwa ajili ya kutatua tatizo specific, na haikujirudia tena kwa watu wengine.
Yeah. Okay.
Ukiangalia kama Paulo mtume, tumesema watu walipata ufunuo juu ya mambo ya leso.
Mm.
Lakini ukiangalia utagundua kwamba Paulo mtume hakufanya hayo mambo kwenye kanisa lingine lolote, isipokuwa hapa alikuwa yuko Efeso.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo alipokuwa tu pale Efeso peke yake ndipo watu walipata ule ufunuo.
Yeah.
Na ndio maana nikasema huu ufunuo haukuwa wa Paulo, isipokuwa wa watu wenyewe.